Mgombea ubunge wa tiketi cha Chama cha Mapinduzi jimbo la Masasi mjini, Godfrey Mwambe, jana alifanya mkutano wake wa hadhara Mkuti Mtimwiba. Mkutano huu pia ambao ulihudhuriwa na makada wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wengi waliojitokeza katika mkutano huo, akiwemo aliyekuwa mbunge wa Mtwara Muliji Fredrick Mwakalebela ambaye ni kiongozi wa klabu ya Yanga, naye alifika mjini kwa ajili ya kuweza kumnadi mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi Godfrey Mwambe. Na hawa ni baadhi ya viongozi waliopata nafasi ya kuweza kuzungumza na kumnadi mgombea Godfrey Mwambe anayegombea ubunge kupitia tiketi cha Chama cha Mapinduzi.
Oye! Sasa leo Masasi tunaposikia sisi tulioanzisha kafu tumetoka, mwenye nyumba kahama kwenye nyumba ina matatizo, wewe mpangaji unasubiri nini? CCM oye! Sasa mimi nataka niwaambie hivi, bwana Chuma, kafu gani ile ACT au ile kafu ya zamani? Chama chenyewe kimepasuka katikati, hakijulikani kipi kipi na kipi kipi. Nyie watu wa Masasi mnaenda kutumbukiza kura sehemu isiyojulikana, mtakuwa na akili kweli? Liko bomu linatengenezwa hapa, eti Chuachua hamtaki Mwambe. Inawezekana kweli? Kwani wakati Chuachua anachaguliwa katika jimbo hili aliwaonga kiasi gani nyie mumchague yeye? Mlichagua kwa sababu mnakipenda Chama cha Mapinduzi, au sio? Sasa leo nataka mnioneshe wangapi watampa kura bwana Mwambe katika mkutano. CCM oye! Sasa nataka nikwambie ni jambo moja.
Kwamba ndugu yetu Mwambe katika michezo ya nchi hii amefanya mambo mangapi ili wana Masasi mjue. Inawezekana myafahamu. Ndugu Mwambe ni mwanamichezo ambaye amesaidia nchi hii hadi kufikia hapa tulipo. La kwanza kubwa, yeye ni mojawapo ya washauri wakubwa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF katika masuala mbalimbali ya kumeka maamuzi. Huyo ni mtu mdogo mkubwa. Bwana Mwambe ana taasisi yake inaitwa Afrisoka. Taasisi hii inakuza vijana wa mpira wa miguu. Mmojawapo ya vijana hao ni Kibwana ambaye anacheza namba 2 ya klabu ya Young Africans. Mwingine mmojawapo mwingine ni golikipa namba 1 wa klabu ya Yanga ambaye ni golikipa namba 2 wa timu yetu ya taifa Msata. Mwingine ni Majogoro ambaye anacheza namba 6 Mtibwa Sugar. Mnanipata vizuri? Mwingine ni John Bocco Adebayo wa klabu ya Simba pamoja na captain wa timu ya taifa kwa wachezaji wa ndani. Jamani, huyo sio mwana michezo.
Kafu Mtwara ulikuwa unaizungumza Tandahimba, kweli sio kweli? Ukitaja chama cha kafu na kijua nje ndani, kaka yangu Tamimu amezungumza hapa, lakini nataka nizungumze kwa uchache. Ili wewe uweze kuwa mpinzani unahitaji kuwa na mambo makubwa tu mawili. CCM oye! Jambo la kwanza unahitaji kuwa muongo, na jambo la pili unahitaji kuwa mbishi. Wewe ukiwa na hayo umemaliza. CCM oye! Na ndio maana ukimleta mpinzani hapa, hata kama ukimwambia ile lori, hata kama akiwa anaiona atakuwa.
Naye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Masasi Rashid Chuachua alipanda jukwaani na kuzungumza na wananchi na kuwapa salamu kwa wale wagombea wanaozungumza ama wale wanaotumia vibaya jina lake kumgombanisha na wenzake kuwa hawatafanikiwa, kwani CCM ina wenyewe.
Ndugu Masasi, mmenipa ushirikiano kwa muda wa miaka 5 kazi na nyie na makubwa na unyenyekevu, mumpatie Ildephonse Mwambe. Wapo watu wanataka kutumia wanapofanya kampeni. Kawaambieni.
Msimwangushe Kayembe, tunamfahamu vizuri, chapa kazi. Ndugu zetu CUF waliopo Mkuti, watu wa Chadema waliopo, naomba huko, mpigieni Kayembe, mpigieni Mwambe.
Godfrey Mwambe, mgombea bunge wa cha chama cha